Weka bondi. Juzi nani Shishi alisema uliweka gari yake kisa makamali kamali.
Sema Baba Levo, unasikia? Baba Levo ana sifa akiwa na hela huyu, mimi sinatembea naye sana. Sasa alikula milioni 200 bana. Alipokula milioni 200, siku moja akanichukua mdogo wangu twende posta tukatembee. Tumefika posta pale, tukaingia choo kimoja cha kulipia. Akatoa 10,000. Tukakojoa bukubuku ikabaki 8,000, anamrudishia eti na nyie mtakojoa bana.
Ya, kwa lugha rahisi tu, kama ushawahi kusikia mama yako anakuambia ile mboga imeiva, epua, epua yenyewe ndio hii hapa kwa Baba Levo sasa.
Yeye ametuita tuje tugombane, tunakuja kushambulia. So nidhani ni sifa ikawe mwanzo na mwisho, tunakomesha kabisa.
Liwe fundisho. Yaani katika wasanii ambao hawajapata shida kutafuta majina ni Baba Levo. Kaka waza mwanangu anaitwa nani? Levo. Mi Baba Levo. Tunashukuru Mungu Mama Levo sio msanii, la sivyo angeichapa Mama Levo. Alafu Levo mwenyewe akiwa msanii atajiita Levo mwenyewe au? Ila tunashukuru kwanza kwa hii fursa.
Wewe unaweza pitia changamoto gani Levo akiwa shuleni kule? Sema Baba Levo mimi ni ndugu yangu sana. Kuna vitu vingi tunashirikiana, vingi sana. Siku moja amepigiwa simu ya show. Huyu mjinga haachagi hela huyu. Siku moja amepigiwa simu ya show, nipo naye bana. Nguluka huko. Wakamwambia bana kuna show hapa hivi. Shilingi ngapi? Akamwambia mimi bila milioni 10 siji. Akaanza na milioni 10. Wakasema milioni 10 haipungui, haishuki hata 100. Wakakata simu. Baba Levo akaanza, kawaida ukikata simu inabidi wakurudie wao, ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni watakuwa jinsia gani? Jamani, show ina jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, hatuwezi kuafford. Kwani nyinyi mlikuwa mna shilingi ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akanambia mdogo wangu Ndaro, sema Nguluka nyumbani, wewe nikasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlivyopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon Ndaro yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, ujue. Sio kitu kirahisi. Ila huyu jamani msaliti sana. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani hivi?
Sema ukweli.
Kweli? Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla udate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Sema niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa nipo na Tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Mbona mnilaumu?
Kwa hiyo tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Unajua binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza Ndaro mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niulize, kati ya Ndaro na Alikiba nani wa kwanza kupata crown? Bila D mbili hutoelewa hilo swali. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Nakusifia, cheka, furahi. Sawa, umejitwika mzigo ila furahi. Ni moment kama hizi.
Da, sasa ndugu yangu. Tumetoka kwenda ubanda tukamshambulia Baba Levo. Unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena la Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake. Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kwenda naye kasino. Unajua napenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Kutana sinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akamwambia Ndaro, zuia milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge, hebu chukua boda rudi. Siwezi kurudi. Ndaro, hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu.
Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza akiliwa. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa, naye kwamba niletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia upo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka leani gari la shishi.
Yeah.
Best yako sana yule Shilole. Mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mdogo kabisa. Simuona na michebe sina. Bado mdogo.
Unataka kusemaje ndugu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo inaitwa
Hivi kwa nini ulijiita mbuzi ndugu yangu? Eh? Hebu kwa mwazo, kwa nini ulijiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini ulijiita mbuzi?
kuwa na confidence, usiniogope sawa? Mimi ni mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time, GOAT. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time, GOAT. GOAT, greatest of all time.
Mbuzi.
Mbuzi ila ukatoa nyimbo inaitwa Mbwa Mwitu. Kwa nini usifocus na mmoja? Kwa unataka uwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Achelewi kuwataja watu wake wale. Shpapi, Peti Money, Rasta, Rasta.
Unasikia? Hivi unasikia?
Kuna yule Sheshe.
Hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo? Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nayo kazi, alafu anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii.
Moja.
Unasikia sasa ndugu zangu, hapo ana Urban, watu wa simu, si ndio? Ana farasi. Ana siji ya kubeti, anaona jamani wa Tanzania, cha kuambia tu ni kwamba unapotaka kujenga nyumba yako tumia vifaa kutoka Magic Builders International. Ukitaka kwenda kuchukua vitu vyako dukani, panda farasi. Lakini kama unaona uvivu kuviendea, unaweza kutumia simu kutoka Urban Mega Store. Kama una hela kabisa kutumia simu yako, unaweza kudownload application ya kubeti. Yaani anapiga vyote kwa pamoja. Wewe hadi kama ni mjanja na wapanda kitu.
Mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Ila tukupongeze kwa kuandaa hili tukio, limefana.
Imeisha.
Makofi kwake. Limefana. Umejaza kweli kweli. Na vijana tunakupambania. Au unasemaje? Watu wa maana kabisa. Sasa wenzako wanakuja na drop vitu vitu hapa.
Lama unaitwa? Ngoja tu kwanza ndo nimseme, maana nikamsema mpaka ailisha. Ah, tukusemi ndugu yangu, leta hela.
Eti kavaa suti ya blue kaona alete tano tano eti blue blue sasa. Ungejichanganya ukavaa nyekundu.
Blue Chawa. Baba Levo, sikia. Neli ya usiki na hizi, si ndio?
Tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri. Tunafanya
Neli ya usiki na hizi. Baba Levo nakujua. Mweka. Ah, okay sawa. Sema hii media kama ina muda tulikuwa hapa. Wataenda waifyeke kwenye kamali huko. Nashangaa narudi, sio yuko wapi njoo.
baada.
Hebu sign na watu wa kamali hao. Media imefungwa kwa muda. Mpaka hapo nitakapowajulisha tena.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.